Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi kwelikweli hapa baada ya bwana ya hii picha hizi picha za FAHYMA kuweza kuonekana design kama akiwa ni wa tofauti sana na vile ambavyo waga anaonekana kwenye picha zake ambazo anaziposti. Hapa ni picha ambazo zimechukuliwa, ni screenshot za muonekano wake ambao waga anaonekana huko kwenye DSTV kwenye tamthilia ya Huba ambayo mwanadada FAHYMA yuko huko anaigiza huko na anafanya vizuri kweli kweli kama mtoto wa JB akiwa pamoja na mwanadada Nelly Kamwelu. Naona bwana. Kwa hiyo muonekano wake kule ni tofauti na huku ambako kwenye picha zake ambazo waga anaziposti. Kule anaonekana kiukweli ni wa tofauti sana. Watu wanasema kwamba anaonekana amevimba, lakini pia anaonekana uso wake kama haueleweki eleweki fulani. Watu wanasema ni sababu ya cream na vitu kama hivyo, ambapo hapa anasema kwamba anakuja na turmeric yake soon. Anasema uso kama chapati, atamuuzia nani hayo mafuta? Kwamba bwana alisema anakuja na product zake soon ambazo zitakuwa zinahusiana na ngozi. Sasa huyu hapa anasema atakuwa anamuuzia nani hayo mafuta kama ye mwenyewe tu yuko hivyo. Akaja akasema astaghfirullah, anasema itakuwa pacha wake kwa sababu kwamba she's still cute than Paula. Akaja akasema nimecheka eti amekuwa kama kiazilishe, kwa sababu kwamba White Maria, kwa sababu kwamba kichwa kina mabonde, kwa sababu kwamba ana mashavu kama anapuliza moto, dadeki mwekundu usoni iranyie, kwa sababu kwamba na hicho kichwa kama boflo. Yakaja akasema kwamba vinywele vimeota au kichwa haitaki kuchubuka imegoma. Yakaja akasema kama kinyago cha mpapule he, anyway BFF she looks so cute. Yakaja akasema kwanza ni mweupe. Yakaja akasema huyo mganga wake apewe maua yake. Anasema kwamba hicho sio kitu cha kumnyima RAYVANNY usingizi. Yakaja akasema kwamba alafu watu eti anafanana na kiazilishe. Yakaja akasema pia kwamba du, anasema mikorogo sio poa, kwa sababu kwamba du, pamoja na hizo kamera lakini bado ni mzuri na ila nakaoda kwamba ila nakaona kachuki ndani yako. Okay, maana yake huyu aliyemposti. Kwa sababu kwamba anasema kwa kweli ameze tu vidonge. Yakaja akasema kwamba yombe razi hiyo nyimbo ndio maana gani huyo? Yakaja akasema kwamba hivi hiyo cream tu, anasema kwamba du, au ndivyo alivyo. Kwamba bwana je, hapo ni cream ndo imemfanya hivyo au yeye ndo alivyo alivyo? Yakaja mbona mwekundu hivyo? Yakaja akasema kwamba kipara ngoto. Yakaja akasema kama nyanya mshumaa. Kwa sababu kwamba mbona kichwa kiko hivyo jamani? Nimependa. Anasema kwamba kwa nini kiazirishe? Yakaja akasema kwamba dubu typing and deleting. Kwa sababu kwamba eti kiazilishi la waja. By the way, kuna mtu amesema yanafanana na kiazilishi. Yakaja akasema pia kwamba mbona live ni mzuri jamani. Mtusi mwenzenu wakati mnamtusi mwenzenu wakati nyie hapo mlipo mnafanana na mafenesi, maumbile yenu kwendeni huko. Yakaja akasema kichwa cha habari ndo hiki. Kwa sababu kwamba kiazilishe vinavyonenepesha ndo mnamfananisha na kiazilishe au kilichoiva kinene. Yakaja akasema yani kwanza mtu mweupe kwa kawaida anatakiwa awe na kipara cheupe kabisa, lakini yeye ana kipara cheusi. Hapo ndipo vitu vinaniingia vinatoka. Yakaja akasema pia kwamba hiyo hedi na manundu ina manundu nundu, sijui nani alimshauri anyoe kipara. Kwa sababu kwamba shangazi amezeeka jamani. Anasema kwamba ana vipodozi anajichubua sana. Mwingine pia akaja akasema kwamba rafu atakuwa wa baridi sio mtamu, hana joto. Yakaja akasema kwamba RAYVANNY anakapenda na baridi lake. Yakaja akasema alikwambia nani? Kwa sababu kwamba angelikuwa na wewe ungekuwa kwamba angekuwa na wewe angekuwa hapendi baridi. Ana maana gani huyo? Mwingine pia akaja akasema okay, anasema kwamba angekuwa na wewe light kama angelikuwa hapendi baridi, maana yake anamzungumzia RAYVANNY. Kwamba bwana RAYVANNY kama angelikuwa hapendi baridi basi angemfuata huyu ambaye yeye anajihisi ni wa moto. Yakaja akasema kwamba uso kama tikiti maji lililopasuliwa. Huyu akaja akasema pia kwamba ila Zuu we ni mnafiki sana jamani.
Huyu akaja akasema huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba anasema kwamba kichwa kama nyanya chungu, akaweka emoji za kucheka. Yakaja akasema kwamba kiazilishe, ila waja wana maneno eti sura yake kama kiazilishe. Yakaja akasema kwamba anasema jamani, mnachokitafuta mtakipata. Yakaja akasema ndugu yangu Mtanzania, una kitu used ndani haukitumii, leta tuuzie sisi jamani. Yakaja akasema kwamba na yeye alisema anataka aanze kuuza mafuta yake, jamani nyie, nimelia mpaka nimelia tena. So huyu hapa anashangaa kwamba mtu ambaye alikuwa anasema anataka aanze kuuza mafuta yake, ye mwenyewe rangi yake haieleweki. By the way, kama unauza kitu hasa kuhusiana na mwili, ngozi, shepu, lazima na wewe uwe mfano, au sio? Muuzaji lazima uwe na mfano. Sio unauza labda dawa za kutoa tumbo alafu mwenyewe una kitumbo kubwa kwelikweli, au unauza dawa za kutengeneza shape, wewe mwenyewe hauna shape la mchongo. Unauza vitu vya kuhakikisha ngozi yako inakuwa safi na laini, alafu wewe ngozi yako ndo hivyo. Watu wanasema kama ya FAHYMA inakuwa sio poa. Yakaja sasa pia kwamba huyu ndo FAHYMA sasa. Yakaja sasa pia kwamba huyu ndo yeye originally. Achana na zile edit anazotumiaga. Uso umemvumba kama panya mwenye mimba. Umemvumba au ndo umemvimba. Kwamba uso wake umemvimba kama panya mwenye mimba. Yakaja akasema shikamoo filter. Kasa kwamba nilijua ni nyanya chungwa ise. Yakaja akasema pia kwamba anakuja na product zake suni, nyie hamuogopi. Kwamba bwana huyu ndo mtu ambaye anakuja na product zake soon. Huyu hapa anasema nyie hamuogopi. Yakaja akasema mbona kichwa cheusi ti ila sura puto, mashallah.